Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, Ramadhan Karim. Dada zangu katika iman, nawahusia na kuhusia nafsi yangu. Kwanza kabisa tuzingatie mwezi huu mtukufu, yani tuwe wa kujihesabu na kutenda amali nyingi, kujirekebisha hali zetu na uhusiano wetu na Allah subhanahu wa ta'ala uwe bora zaidi. Nasaha yangu ya pili na wahusia na nahusia nafsi yangu ni kwamba tutahadhari na kutofunga bila ya sababu au bila ya udhuru wowote wa kisheria, kwani kufanya hivyo saumu zetu hazito lipika hata tukifunga mwaka mzima. Nasaha ya tatu, dada zangu katika imani, nawahusia na kuhusia nafsi yangu ni kwamba tukumbuke kuwa mwezi huu wa Ramadhani ni mgeni ambaye ametutembelea na ametutembelea kwa muda mchache mno, kisha ataondoka. Kwa hivyo yatupasa kumpokea mgeni huyu na kumkirimu kwa mazuri yote anayostahili. Na nasaha yangu ya nne, dada zangu katika imani, nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tuswalini kwa wakati wake na tusiwache swala ikatupita, na tujue ya kwamba tusiposwali katika mwezi huu wa Ramadhani basi tujue hatuna saumu, na hii ni kwa mujibu wa fatwa za maulama wengi. Na nasiha yangu ya tano, nawahusia na kuhusia nafsi yangu kwamba tusome sana Qur'an kadri ya uwezo wetu, kwani ni mwezi ulioteremshwa Qur'an. Tujitahidi tukamilishe msahafu mzima japo mara moja. Tukishindwa basi hata nusu yake au hata robo yake. Nasaha yangu ya sita nawahusia na kuhusia nafsi yangu ni kuwa tuzidishe ibada za sunna kama vile sunna muakkada, yani sunna zilizosisitizwa, na sunna ghairi muakkada, yani sunna zisizosisitizwa, kwani sunna hizi mbili zote zilizosisitizwa na zisizosisitizwa zina fadhila kubwa sana, na hii ni kwa mujibu wa dalili zifuatazo. Kwa mfano, katika swala ya alfajiri kuna sunna iliyosisitizwa ambayo ni raka mbili kabla ya swala ya fardhi ya alfajiri. Dada zangu katika iman, katika sunna hii sura zinazosomwa ndani yake katika sunna hii ni Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas, na katika sura zingine, katika aya zingine katika Suratul Baqara. Na fadhila ya swala hii ya sunna kabla ya swala alfajiri ni kama ilivyopokewa na Imam Muslim akisema, rakaata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, yani rakaa mbili za sunna kabla ya alfajiri ni kheri kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Ama katika swala ya dhuhur kuna kadhalika sunna iliyosisitizwa ambayo ni rakaa nne kabla ya swala ya dhuhur na raka mbili baada ya swala ya faradhi ya dhuhur. Na kadhalika kuna sunna ghairi muakkada katika hiyo swala ya dhuhur, yani sunna isiyosisitizwa ambayo ni raka mbili baada ya swala ya faradhi. Dada zangu katika imani, katika swala ya al-asri hakuna swala za sunna. Ama katika swala ya maghrib, dada zangu katika imani, kuna sunna iliyosisitizwa, nayo ni raka mbili baada ya swala ya fardhi ya maghrib. Na katika raka mbili hizo kuna soma kadhalika Suratul Kafirun na Suratul Al-Ikhlas. Ama katika swala ya Isha kuna sura muakada, kuna sunna muakada ambayo ni rakaa mbili baada ya swala ya faradhi. Na kadhalika kuna sunna ghairi muakada, yani sunna isiyosisitizwa ambayo ni raka mbili kabla ya swala ya Isha. Na katika swala ya dhuha kadhalika kuna sunna katika hii sunna ya dhuha kwani ni swala ya sunna inayoanza kuswaliwa baada ya kuchomoza jua vizuri mpaka karibu na adhuhur kabla ya kuingia kwake, na idadi ya raka zake ni kuanzia raka 2 hadi raka 8. Ama fadhila zake, dada zangu katika iman, ni kama ilivyotajwa katika hadith an Abi Dharr radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala yusbahu ala sulami min ahadikum sadaqatun fakullu tasbihatin sadaqatun wa kullu tahmidatun sadaqatun wa kullu tahlilatun sadaqatun wa kullu takbirati sadaqatun wa amrun bil ma'ruf sadaqatun wa nahyun 'anil munkar sadaqatun wa yujzi'u, dada zangu katika iman, min dhalika rak'atani yarqa'uhuma min adh-dhuha, yani min duha, rawahu Muslim. Yani kutoka kwa Abu Dharr radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila kiungo katika mwili wenyu upamba ukiwa, yani kikihitaji kutolewa sadaka. Kwa hiyo kila tasbihi, yani kusema subhanallah, ni sadaka, na kila tahmid, yani kusema alhamdulillah, ni sadaka, na kila tahlil kusema, yani kusema la ilaha illa Allah ni sadaka, na kila takbir, yani kusema Allahu akbar, ni sadaka, na kuamrisha mema ni sadaka, na kukataza maovu ni sadaka, na inatosheleza mtu kwa raka 2 za dhuha. Hii imepokewa, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Na kadhalika kuna sunna ya witri, katika swala ya witri ambaye ni sunna ambaye kwamba tunapaswa kutekeleza miongoni mwa swala za sunna, na ni swala inayoswaliwa kuanzia baada ya swala ya Isha mpaka kabla ya swala ya alfajiri, na hii ni kwa mujibu ya hadithi ifuatayo: an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bithalathata siyami thalathati ayamin min kulli shahrin wa rak'atay ad-duha wa an autira qabla an anam. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba ameniusia rafiki yangu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, mambo matatu: kufunga saum siku 3 katika kila mwezi, raka 2 za dhuha na niswali witri kabla ya kulala. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na Imam Bukhari. Na kadhalika katika kuna sunna ya tahajjud ambayo kwamba pia tunapasa yani kujitahidi kuitekeleza kwa kadri ya uwezo wetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ni swala bora kabisa baada ya swala za faradhi, kwa dalili ya hadithi ifuatayo: au afdalu salati ba'da al-faridhati salatu al-layl, rawahu Muslim. Yani swala iliyo bora kabisa baada ya fardhi, swala za fardhi ni swala ya usiku, na haya yamepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, nasaha ya saba baada ya nasaha ya swala za sunna, tujitahidi kuzitekeleza ya sunnatul muakkada na ghairi muakkada. Nasaha ya saba ni kwamba yani tuboreshe swala zetu, yani dada zangu katika imani, kwa yani kuiswali ipasavyo na kuzidisha unyenyekevu, yani khushu katika zile swala zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kadhalika nasaha ya nane, tusiache, na wahusia na kuhusia nafsi yangu, tusiache kuswali tarawih pamoja na jamaa, yani tusiondoke pale tukimaliza kuswali ile swala ya tarawih ikiisha, tusiondoke hadi imam amalize na ili tupate nini? Thawabu za qiyamul layl. Na nasaha ya tisa, na wahusia na kuhusia nafsi yangu, tutahadhari na kufanya israf ya mali, chakula na neema zinginezo, kwani israf ni mbaya na yani itatuondoshea tukifanya vile itatuondoshea neema tulizojaliwa. Na nasaha ya 10, dada zangu katika iman, ni kwamba yani tutumie wakati wetu vizuri na tuzingatie kwamba umri wetu unazidi kadhalika kupungua. Na nasaha ya 11, na wahusia na kuhusia nafsi yangu ni kwamba tutambue ya kuwa mwezi huu wa Ramadhan ni wa ibada na sio mwezi wa kula, kulala na kufanya upuuzi na uvivu.
Na nasaha ya 11 nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tuzoeshe ndimi zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uwe umerutubika kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe miongoni mwa wasiomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ila kidogo tu. Nasaha ya 13 nawahusia na kuhusia nafsi yangu ni tuchukue fursa ya kufanya da'wa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yani kuamrisha mema na kadhalika kukataza mabaya, kwani yule unayemuongoza atakapotekeleza mema utazibeba na wewe thawabu zake pia. Jukumu la kuamrisha mema na kukataza maovu ni yetu sote Waislamu. Na kadhalika nawahusia na kuhusia nafsi yangu katika nasaha ya 14, tuombe msamaha, yani tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala au tumuombe msamaha yule yani tuliye mdhulumu kabla hajalipwa mema yako. Yani tujitahidi sana sote, kila mmoja wetu amuombe msamaha yule yani uliye mdhulumu au tuliye mdhulumu kabla hajalipwa mema zetu au mema yetu. Na nasaha ya 15 nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tujiepushe na marafiki waovu na vikao vyao, na tushikamane na marafiki wema na vikao vya kheri. Na nasaha ya 16 nawahusia na kuhusia nafsi yangu ni tusiharibu muda wetu kwa kutazama TV, yani vipindi visivyo yani tupa faida ya kidini, bali tutumie wakati wetu kwa kutazama vipindi ambazo kwamba yani itatuongezea elimu ya dini na uchamungu. Na nasaha ya 17 nahusia na kuhusia nafsi yangu ni tutilie hima sana kubwa kuswali qiyamu layl 10 la mwisho, ili tupate Lailatul Qadr, usiku ambayo ibada yake ni bora kuliko miezi 1000. Na nasiha au nasaha ya 18 nahusia na kuhusia nafsi yangu ni kwamba tukumbuke kuwa siku ya Eid ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sio siku ya kutenda yale tuliyojizuia ya maovu katika Ramadhan. Na tuwafanyie wema wazazi, tuwatembelee ndugu na jamaa na marafiki siku hiyo ya Eid ili kuboresha nini uhusiano wetu nao. Na nasaha ya 19 nahusia na kuhusia nafsi yangu ni tusiache zakatul fitri, yani tuwakumbuke maskini, mayatima na wanaohitaji, na tuwasaidie na kuwagawia chochote ili wabakie katika furaha. Na nasaha ya 20 na uhusia na kuhusia nafsi yangu, tuweke nia baada ya Ramadhani kujiendeleza katika hali ya ibada tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukifanya hivyo itakuwa ni dalili ya kukubaliwa saumu zetu. Na nasaha ya mwisho, dada zangu katika iman, na uhusia na kuhusia nafsi yangu ni kwamba tujitahidi kufunga 6 Shawwal ili tupate thawabu za saumu ya mwaka mzima. Shukran jazila wa barakallahu fikum.